Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena masaa haya, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa umekuwa Mungu mwaminifu. Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Yona, Ufunuo wa Yohana, sorry, Ufunuo wa Yohana chapter number 21 verse 1. Ninasoma: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hakuna bahari tena. Sasa ni wakati ambapo Yohana alikuwa ameshikwa, amewekwa katika jela kuu ya Patmo. Alikuwa amefungwa, yeye ni mfungwa, ako jela, wamemtoboa macho, wamefanya kila aina ya vitu, lakini kitu ambacho aliona Yohana ni kuwa aliona mbingu mpya na nchi mpya. Hakuona yale matatizo yenye ambayo yalikuwa yamemzingira. Hakuona wale watu ama wale wanajeshi ama wale maskari polisi ambao walikuwa wanamlinda, hakuona yeye, bali aliona mbingu mpya na nchi mpya. Sasa nataka tujifunze kitu hapa. Yohana wakati amefungwa katika jela ya Patmo, kitu chenye ambacho aliona, aliona mbingu mpya na nchi mpya. Sasa wewe katika matatizo yako ni nini chenye ambacho unaona? Unajifunza nini katika matatizo yako? Je, katika hizo dhiki zako zenye ambazo unapitia, je, ni nini ambacho unaona katika hayo hizo dhiki, mateso ama magonjwa ambayo unapitia? Ni nini ambacho unaona katika hayo magonjwa ambayo unapitia, katika dhiki ambazo unapitia, ni nini ambacho unaona? Kwa sababu huyu Yohana alikuwa yuko ndani ya sel. Tuseme leo hii uko Kamiti Maximum Prison, umefungwa hapo. Sasa wewe badala ya kuwa uone kuwa sasa hapa mimi, yani ubinadamu ni kuwa utaona wewe hapo umeisha, yani hakuna mahali unaweza tokea kwa sababu wewe umeisha. Lakini jifunze katika hayo matatizo, maana Yohana alipokuwa ako katika jela ya Patmo, jela ya wafungwa sugu. Wafungwa sugu ni kama wale terrorists. Sasa yeye ako katika jela ya wafungwa sugu, lakini katika hiyo hiyo hali yake ako ndani ya jela, kitu chenye ambacho yeye aliona, aliona mbingu mpya na nchi mpya. Wewe nimekuuliza, katika hayo matatizo yako, je, unaona unarogwa ama unaona sasa mimi maisha yangu yameisha, ama unaona ndo mwisho wa kila kitu? Kwa sababu huenda uko kwa vita na vita vikali, aidha kazini ama nyumbani, ukaona ndoa yako iko katika msukosuko, ukaona familia yako iko katika vita vya kimaneno. Lakini je, unaona nini? Kazini mwako huenda kuna fitina za kila aina ya kuwa unataka kuachishwa kazi. Naongea na wewe. Je, ni nini hapo unajifunza? Maana Yohana aliona mbingu mpya na nchi mpya katika yale matatizo ambayo alikuwa nayo, kutobolewa macho, kufanywa kila kitu, mateso yenye ambayo alikuwa katika ile jela kuu ya wafungwa sugu. Yeye aliona mbingu mpya na nchi mpya. Je, wewe unaona nini katika matatizo yako? Na kusihi ama na kuomba, anza kuona Yesu katika matatizo yako. Anza kumwona Yesu katika kila jambo.
Katika kila vita ambavyo unapitia, muone Yesu. Wacha kuona kushindwa, ona ushindi. Maana wale ile jela kuu ilikuwa wamesema sisi tume get rid of huyu Yohana, tume get rid of him, lakini akaona mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo kazi yako huenda imeisha, huenda imeisha, lakini ona mbingu mpya na nchi mpya, yaani ona nafasi mpya, ona nafasi mpya, opportunities mpya na mapato mapya. Na haimaanishi mapato mapya kuwa utarudi chini kimapato, hapana. Na hata hiyo kazi yenye uko nayo huenda pengine unazozwa huku na huku, lakini muone Yesu ndani yake. Wacha kuona kuwa mimi hapa leo hii ndo ni basi hivi. Wacha kuona tu umeshindwa. Wacha kuona tu kuwa sasa imebaki kicheko. Wacha kuona vitu kama hizo, maana katika yale matatizo ambayo Yohana alikuwa nayo, aliona mbingu mpya na nchi mpya. Revelation chapter number 21 from verse 1 to 4. Na akaona hakukuwa na bahari tena. Sasa bahari ni yale matatizo ambayo uko nayo, hayatakuwepo tena. Ukianza kuona Yesu katika situation yako, ukianza kuona ushindi katika situation yako, ile bahari haitaonekana tena. Yale matatizo hayataonekana tena, yale magonjwa hayataonekana tena, ile kudharauliwa hayataonekana tena. Ona, niko tu na kitu ndogo nataka nikwambie hivi. Anza kumwona Yesu katika situation yako, katika kila situation ambayo uko nayo, no matter ni ngumu kiasi gani. Najua unaona kama sikuelewi, mi nakuelewa hiyo situation yenye uko nayo. Je, kuna situation ngumu kushinda ukoma kupona? Je, kuna situation ngumu kushinda yule msichana kufufuliwa? Nakwambia hivi, anza kumwona Yesu katika hiyo hali yako ngumu unayopitia. Muone Yesu ndani yake. Wacha kujiona uko peke yako. Yohana aliona mbingu mpya na nchi mpya. Nataka unisikize. Nakwambiaje? Kile kitu chenye ambacho unaona hicho hicho ndo utakipata. Kama unaona kushindwa, let me tell you, unashindwa. Kama unaona mimi ninakufa, mpaka umeanza kuongea mambo, mimi nikikufa fanyeni hivi, fanyeni, unakufa. Yaani unaona nini katika ile magonjwa? Je, unaona kifo ama unamwona Yesu ama unaona uzima? Maana ukimwona Yesu katika yale magonjwa ambayo uko nayo, umepata uzima. Maana Yesu yeye ndio mwenye uzima. Unaona nini katika situation yako? Unaona nini situation yako huko kazini? Unaona nini? Ni nini chenye ambacho unaona? Tunaweza ongea mpaka kesho, ama tunaweza fundishana mpaka siku zote hizo. Hiki kifungu nataka ukibebe. Yohana, Revelation chapter number 21 verse 1 to 4. Yohana alikuwa amefungwa katika kisiwa cha Patmo. Kuna jela kuu huko Patmo, alikuwa amefungwa jela kuu ile inafungwa terrorists.
Hizo majela ziko na geti za kila aina, na yeye katika hali yake yote hiyo, kitu chenye aliona huko, aliona mbingu mpya na nchi mpya. Akaona bahari haipo tena, yaani yale matatizo. Wajua, uwezi kwa mwili wetu wa kawaida hatuwezi tukatoka tukavuka hata mto, lazima tushikilie kitu. Lakini akaona ile janga ya bahari haiko tena. Muone Yesu katika hali yako, na kumwona Yesu katika hali yako ni kumkubali Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ona, nakwambiaje? Muone Yesu katika situation yako, hiyo hali yenye uko nayo, muone Yesu. Wacha kuona kushindwa. Nimekuja hapa kukutia moyo, na si mimi tu, Biblia. Kama ulikuwa hujaisoma hii na hujaielewa, mi nataka nikupe ile knowledge kidogo yenye ambayo niko nayo ya kuwa anza kuona kushinda katika matatizo ambayo uko nayo. Anza kuona uzima katika magonjwa ambayo uko nayo, katika hizo dhiki ambazo uko nazo, anza kuona kuwa umekombolewa katika hizo dhiki. Ona, nasema mkubali Yesu akuwe kiongozi wa maisha yako, nawe utaona maajabu ya Mungu, utaona maajabu. Kitu moja ni usione kushindwa katika hizo hali zenye ambazo uko nazo. Usione kushindwa. Let me tell you, usione kushindwa, usione like mimi ndio basi. No. Yohana aliona mbingu mpya na nchi mpya. Hapo katika matatizo yake yote, hata kutobolewa macho, kufungwa jela kuu, kukuwa na ulinzi wa kila aina, lakini yeye hakuona hiyo jela, wala hakuona, yani hakuota. Tuseme okay, wewe utasema ni kuota, ni sawa. Niseme hakuota kuwa amefungwa wala amekatwa vidole wala amefanywa nini, la. Ama ameota kuwa amezikwa, la. Yeye aliota nini? Unajua, kama hivyo ndo unaielewa vizuri. Aliota mbingu mpya na nchi mpya. Katika kila matatizo ota mbingu mpya. Kama hiyo ndo lugha unaielewa sasa. Ota mbingu mpya na nchi mpya. Yaani katika kila kitu ona mapya ya Mungu. Ona mapya ya Mungu. Jisomee. Wacha tuamini na tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Baba, wacha neno lako likakuwe taa ndani yetu, likatuongoze kila wakati, likatupe mema. Baba, ambao wasikii vizuri, nyosha mkono wako uponyaji ukapate kuwagusa mahali ambapo wanauma, ukapate kupona katika jina la Yesu.